Huyu hapa Suguye aliyetabiri Simba itafika mbali, itaingia nusu fainali. Ndo huyu hapa, na yeye ndio ambaye leo hii katukutanisha mimi na wewe. Anaitwa Nabii Suguye ambaye tulimuona hapa majuzi kati akimwombea msamaha Tundu Lissu. Sasa acha ni kuinform kwamba huyu ametabiri kwamba Simba itachukua ubingwa. Yaani hapo ndipo kumenifanya mimi niweze kukusogezea hii information. So bana Nicholas Suguye ambaye anahudumu WRM huko Kitunda ameweza kutoa utabiri wake na amefichua kwamba kuna watu wanailoga timu hiyo, lakini yeye kaitabilia na ameiombea makubwa timu hiyo, na amesema kwamba raundi hii Simba itafanya vizuri sana na itafika mpaka fainali na itachukua kombe. Yaani utabiri wake umenyoka direct kwamba hajaficha, yeye kanyosha kwamba timu hiyo itafika mbali na anaona ikichukua ubingwa. Sasa watu walikuwa wanajiuliza kweli kasema hayo maneno? Kwa hiyo nimekuletea hii video uitazame kwanza hapa.
Hii klabu ya South Africa inaitwa nini?
There is this South African club.
Stella nini? Eti nawaona wanaingia kwenye mapango ya waganga.
I see them entering into the caves of the witch doctor.
Wameingia kwenye mapango ya waganga wanaloga.
I'm seeing them bewitching.
Nimewaona wameenda kwenye mashimo.
I've seen them going into the pit.
Alafu kuna mganga ameandikwa Sangoma nyuma na huku.
And there is a witch doctor written Sangoma in the forehead and backward.
Alafu amevaa manyoya manyoya kichwani, yani kama taji ya manyoya manyoya, alafu na uso wake wa ajabu ajabu.
And is dressed in feathers, like the crown of feathers, and his strange face.
Naona anawatengeneza. Viongozi wakimesa kidogo tu wakaanza tu kukorofisha na wakatamani wapange wao, wakati mwingine kikosi mwanzishe yule, mwanzishe yule, hapana.
So if the leaders mess up and start to contradict things, and if they want them to arrange the
Oho. Prophecy niliyoitoa mwaka jana nilisema naona Simba kwanza wanaingia nusu finali, alafu wanapambana kuingia.
prophecy that I were fighting the semi-final, then they fight
Mashabiki wa Simba wote popote pale mlipo, Mungu ananiambia niwaambie, mwakani Simba hakamatiki. Mwakani naiona Simba inaingia kwenye mashindano makubwa, mashindano yale yajayo atakayoingia kwenye CAF. Namuona Simba anaingia nusu fainali. Mwakani naiona Simba inaingia kwenye mashindano makubwa, mashindano yale yajayo atakayoingia kwenye CAF. Namuona Simba anaingia nusu fainali. Namuona Simba anapambana kuingia fainali. Neno wanapambana lazima ulielewe vizuri katika ulimwengu wa roho.
to the word that they are fighting, you must understand. Person goes one and one with the goalkeeper.
Nimewaona hawa jamaa wameenda kwenye mashimo, wamepelekwa kwenye mashimo ya waganga wa kienyeji.
I see their opponents going to the caves of the witch doctor.
Sasa leo tutamthibitisha Mungu leo.
So today we are going to confirm God. Just
Nimesema kwa maslahi ya nchi na nilichokiona.
I've said it for the God, the will of God.
Sema, e Bwana Yesu, mapenzi yako yasimame kwenye taifa letu katika jina la Yesu.
Say, oh Lord Jesus, your will be done over our country in the name of Jesus.
Amen.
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 Huo ndio utabiri wa Nicholas Suguye. Je, unaamini kile alichokisema kitatimia kwamba Simba anaenda mbali zaidi? Na huo utabiri aliutoa mwaka jana, na mwaka huu akarudia kuzungumza kile ambacho alichokizungumza, na akasema raundi hii Simba anaenda kuchukua kombe kabisa. Sasa muda bado hujafika, kuna fainali mbili zinasubiriwa, moja ikipigwa huko Uarabuni ambapo CR Belouizdad watakuwa wakiwakaribisha Simba, lakini fainali yenyewe kabisa itakuja kupigwa Benjamin Mkapa, sehemu ambapo ndipo hitimisho litajulikana hapo. Je, kweli alipatia kutabiri ama alikosea? Hapo ndipo tutakapojua ukweli ni upi, na ndipo tutakapojua kwamba hakika watu kama hawa watumishi ni wanatabiri kweli ama tu huaga wanabahatisha. Sasa hebu drop comment yako na utuambie utabiri wako kama unaendana sawa na huu ambao ameutabiri Nicholas Suguye. Drop comment hapo chini, tutakomentisha kinoma noma kama utaacha comment yako. Bye bye.